Toa kitu, weka kitu, bandika, bandua. Labda pengine ndivyo ambavyo tunaweza tukasema, hasa kupitia hiki ambacho amekifanya msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Taarifa ambazo zimetufikia zinasema kwamba Ali Kamwe amefunga ndoa ya kimya kimya, na hii pia inathibitishwa na mfanyakazi katika kitengo cha habari cha klabu ya Yanga Alwatan Abdulaziz, ambaye yeye amevunja ukimya akaamua kuposti picha ambayo inamuonesha Ali Kamwe pamoja na mrembo mmoja hivi amevaa ushungi akiwa amemlalia begani Ali Kamwe, na inaonesha ni kama Ali Kamwe mwenyewe ndiye ambaye alikuwa akichukua picha hiyo ama video kupitia selfie. Na kisha Alwatan akaandika, ndoa ya kimya kimya ina baraka zake, kila la kheri kaka, akawa amemtag Ali Kamwe. Sasa comments zimekuwa ni nyingi. Nimemwona Edok Mwembe akiandika, kwani ukiwa afisa habari wa Yanga lazima uwe na ndoa nyingi za kila siku? Hiyo nafasi aisee. Akaweka emoji kama zina kichozi hivi kimoja. Ali Kamwe mwenyewe amekuja akajibu, yani kujibu hiyo posti ya Alwatan akiandika insha Allah, na akaweka emoji za mikono, yani moja ni kama ya maombi hivi, yani kuomba kheri, lakini nyingine ni kama ya kushukuru hivi kile ambacho kimetokea. Itakumbukwa ni hivi karibuni tu Ali Kamwe alifunga ndoa na bibi mmoja hivi, lakini bahati mbaya sana mambo hayakuwa kama ambavyo ilitarajiwa, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja aliamua kuishi maisha yake. Ukirejea katika hiyo comment ya Edok Mwembe ya kwani ukiwa afisa habari wa Yanga lazima uwe na ndoa nyingi za kila siku, hapa moja kwa moja alikuwa amemlenga Haji Manara, kwa sababu tunakumbuka kwamba Haji alioa akawa ameachana, akaoa tena, akaachana, akaoa tena, akaachana, akaoa tena, akaachana, akaoa tena, akaachana na vitu kama hivyo, na mpaka amekuja kuondoka katika nafasi hiyo na kuendelea na maisha yake mengine nje ya soka. Sasa Edok Mwembe anaonesha tena wasiwasi kwamba jamani, ukiwa afisa habari wa Yanga kwani ndio pia uoe uache, uoe uache, uoe uache, inazima inawaka, unazimika unawaka. Nipe komenti yako hapo chini.